Amelaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu. Kumbe laana zipo kwa mtu anayemtegemea mwanadamu. Kwa hiyo ndugu yangu, nakwambia hivi leo, iwapo utaweka tegemezi kwa mwanadamu, ujue tayari watembea katika laana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nakusihi mpendwa, kuanzia leo andiko la tuonya ya kwamba tuache kumtegemea mwanadamu. The time unaanza kumtegemea mwanadamu, unaondoa msaada kwa nani? Mungu yupo kinyume kabisa na mtu ambaye anamtegemea nani? Mwanadamu. Kwa hiyo ukishaanza kumtegemea tu mwanadamu, Mungu anaondoa msaada kwake. Utaanza kutembea katika laana na katika mateso, kwa sababu tayari nguvu na msaada wa Mungu utakuwa hauko na wewe. Kwa nakusihi kuanzia leo, anza kumtegemea Mungu katika njia zako zote. Amelaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, na moyoni mwake mtu yule amekwisha kumwacha Mungu. Kwa the time unapoanza kumtegemea mwanadamu, maana yake ni kwamba tayari umekwisha kumwacha Mungu moyoni. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo huwezi kuanza kumtegemea mwanadamu kama una ajenda la kumwacha Mungu. Haleluya. Kumbe the time unapoanza kumtegemea mwanadamu, tayari inaashiria kwamba tayari Mungu umeshamwacha.
Amen.
Na kama Mungu umeshamwacha, basi unaenda kwa njia zako mwenyewe na kwa akili zako mwenyewe. Kwa hiyo lazima ujue kuna laana kumbe unapomtegemea nani? Mwanadamu.
Amen.
Kumbe kuanzia leo natamani kila mmoja asiwekeze kwamba mwanadamu ndio msaada wake. Msaada wako unatoka wapi? Msaada wako katika Bwana aliyeziumba mbingu na nini? Na nchi. Haleluya. Amelaniwa mtu amtegemee mwanadamu, na moyoni mwake mtu amekwisha kumwacha Mungu.
Amen.
Kwa hiyo atakuwa kama fukara nyikani, hata ona atakapotokea mema. Lakini barikiwa mtu yule, amebarikiwa mtu yule amtumainie nani? Mungu. Kwa hiyo mtu anayemtumainia Mungu amebarikiwa. Anakuwa kama mtu uliopandwa kando kando ya mto. Kumbe endelea kumtumainia Mungu ili uzidi kuzimiliki baraka za Mungu. Haleluya. So the blessings are there for those who believe him.
Amen.
Once you trust him, blessings must come. Double portion must come. Favor must come. Once you trust. Unapomwamini Mungu, baraka zinakuja nyingi kwako. Haleluya kanisa.
Amen.
Sasa lakini kuna laana nyingine. Amelaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Haleluya.
Amen.
So pia unafanya kazi ya Mungu yoyote kwa ulegevu, pia kuna laana. Kwa hiyo kuna laana ziko hapo. Kuna laana unafanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Haleluya.
Amen.
Kuna laana pale unapomtegemea nani? Mwanadamu. Lakini pia kuna laana pale ambapo hutoi fungu la kumi unamwibia Mungu. Hapo Bwana Yesu asifiwe. Hapa muelewe kuna laana ziko hapo. Laana ya kwanza pale ambapo unamtegemea mwanadamu. Maana moyoni mwako tayari umekwisha kumwacha Mungu. Laana ya pili unapofanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Ya tatu, kumwibia Mungu fungu la kumi. Haleluya. Kuanzia leo jifunze kitu, epukana na vitu kama hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuanzia leo jifunze kutembea katika baraka za Mungu.
Amen.
Ni pale unapomtolea Mungu uaminifu, lakini pia baraka za Mungu zitakuwa na wewe pale ambapo utamtumainia Mungu, lakini pia utafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu wa kujitoa. Haleluya kanisa.
Amen.
Kwa kuanzia leo natamani na nina kiu na ninafurahi na nitafurahi kuona mtu anafanya kazi ya Mungu kwa moyo wa kujitoa. Nitafurahi kuona mtu anatoa fungu la kumi kwa moyo kutoka ndani. Lakini pia nitafurahi nitakapoona mtu anamtumainia nani? Mungu. Maana najua tayari kanisa limeshabarikiwa. Haleluya. Likinyume na hapo tayari ile kanisa haiwezi kubarikiwa kwa sababu bado halijafuzu viwango vya kubarikiwa. Haleluya. Unajua ukweli ni kwamba majibu ya maombi yako hayapo kwenye maombi, majibu yapo kwenye neno la Mungu. Haleluya. Sasa watu wengi wanaomba sana, lakini kanuni za neno la Mungu hawazifuati. Mwisho wa siku wanakaa kwenye wokovu, wanakimbia. Haleluya. Sasa ilipi? Mbona kama ilipi? Lakini tayari umekiuka utaratibu wa kimungu. Haleluya kanisa.
Amen.
Na ndio maana nakwambia kwamba ukishajua kwamba Mungu neno la Mungu anavumilia, wewe kuvumilia umeshindwa. Haya. Umeambiwa Mungu anakuambia hivi, ijapo kawia ingojee. Kungojea huwezi.
Ndio ni ndio, umeambiwa hivyo. Sasa Mungu amekwambia hicho kitu. Sasa wewe ndugu yangu hautekelezi, unategemea kitu gani? Kwa jifunze siku zote kuhakikisha unaenenda vile vile ambavyo Mungu anataka. Fuata maelekezo ili ubarikiwe. Baraka zipo kwa yule mtu anayefuata maelekezo. Maelekezo ni jambo la muhimu. Haleluya kanisa. Na natamani sana vitu hivi vizingatiwe. Kumbe lakini Biblia inasema kwamba Mungu hapendezewi na watu ambao wako double minded, watu wa nia mbili. Mungu hapendezewi nao kabisa. Na anasema kabisa, anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita moyo wangu hauna furaha naye. Kwa moyo wa Mungu hauwezi kuwa na furaha na mtu ambaye ana tabia ya kusitasita, yuko double minded. Mtu wa nia mbili mbele za Mungu hafai. Haleluya. Kwa hiyo lazima uepukane kuwa double minded. Umeamua kumwamini Mungu katika nchi hii, basi mtumikie Mungu kwa moyo. Haleluya. Wala usitegemee kwamba kuna msaada mwingine. Umeshaamua kwamba nitamtumikia Mungu na Mungu ndiye atakaye nibariki, basi mwamini huyu Mungu. Usiangalie kushoto wala kulia, mwamini Mungu atakubariki. Haleluya. Hata wewe ujiulize, una vitu vimekaa hapa, au hata mshirika. Wewe unaamini Mungu atakuja kwa washirika na siku zinaendelea kwenda. Na huwezi kukata tamaa. Nadhani mimi kama mtu anayekaa hapa kanisani, hivi anajifunza hata vitu. Si kwa nini? Unafeli. Au mjiulize, mbona tunaendelea hivyo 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 hivyo? Tunaamini upo wakati nani? Wa Mungu. Naishi kwa imani. Naishi kwa imani kama mimi naamini siko peke yangu, kuna malaika wa mbinguni niko nao wananitia moyo. Na mimi kama watu hawapo, lakini naamini Mungu yupo, anaita watu kwa wakati wake. Wakati wake Mungu bado naendelea na maisha yangu, naendelea kumtumikia Mungu hadi pale hadi kieleweke. Haleluya. Hajalishi kwa ni yale ya kujifunza kwamba ikiwa mchungaji anaweza kuishi hivi hivi na kaendelea, kwa nini mimi nakata tamaa? Kwa nini nisiendelee kumwamini Mungu hadi atakapofika kwenye maisha yangu? Ukiendelea kumwamini kwa Mungu wakati wako bado, ukifika wakati wake basi jifunzeni hata kwa mifano kama hii. Kwa sababu gani? Wewe unamwangalia na Mungu. Mimi zamani fanya jambo na uishi kwa imani, hata kama inaonekana kama haionekani, wewe unaamini kwamba kwenye Mungu ananipa tu. Hata unaona kabisa kwamba baba kama unaamini kwa wakati wangu Mungu anafanya nibariki. Haleluya kanisa. Upasi ukata tamaa. Upasi kuwa na imani ya kwamba Mungu kuna Mungu anachelewesha ile upande wa pili. Mwamini Mungu atakupa kwa wakati wake. Maana kila kitu Mungu, kila kitu amekipata kizuri kwa wakati wake. Upo wakati wake Mungu atakupa. Ila endelea kumwamini. Usikate tamaa. Wewe usiendelee kuwa hai. Endelea, angalia makosa unayokosa kila siku. Hapo angalia upendo wake Mungu kwako. Na ujue imani haiko mbali na upendo. Kwa angalia upendo wa Mungu kwako. Kwa ukifikiria yale, ikiwa Mungu anaweza kunivumilia hali ile pale. Hata mimi mkiniambia kuhusu dhambi ya mtu, unakaa chini nafikiria Mungu msaidie tu. Mungu msaidie. Yaani sina ile mchungaji, yule si muondoe tu, ana roho iko hivi na hivi na hivi. Mimi nakuangalia tu naangalia. Nafikiria upande wa pili Mungu. Na Mungu wakati wake. Na kusema aache hiyo kitu. Niona alivyo kukupea. Kesho ndio ainivumilia maisha, ainivumilia nikaendelea kwa leo nimesimama leo. Huyu itashindikana. Naye Mungu anamsaidia, atasimama. Haleluya. Kwa na hiyo sawa shirika mchungaji anafanya maamuzi.
Amen.
Hapana, nafikiria jinsi upendo wa Kristo ulivyo. Ikiwa mimi amenichukulia zamani. Leo nikisema leo nimeokoka nikumbuka maisha yangu ya jana. Alafu leo ikiwa Mungu ameniweka niko hai hadi kufika hatua hii. Kwa hiyo naamini leo ndugu yangu huyu anayesuasua leo nazidi kumkalia karibu na ndipo siku atabadilika. Haleluya kanisa. Na ndio kwamba wakati mwingine Mungu ametoa. Hebu fikiria upendo wake. Angalia matendo yako ya zamani. Angalia umemkosa Mungu mara ngapi. Alafu angalia jinsi amezidi kukulinda, amekufunika hadi muda huu unamtumikia Mungu. Angalia chenga chenga zako za huko nyuma, ziangalie huko. Huko huko nje huko. Alafu angalia ukishafikiria.